Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena kuendelea na sehemu ya pili ya kipindi tulichokianza wiki iliyopita, Jaribu Lako na Mlango wa Kutokea. Jaribu Lako na Mlango wa Kutokea. Kipindi hichi kinaendelea kufundishwa na mwalimu kutoka Tanzania, Mwalimu Valence Vincent. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua ili aweze kutufungulia kipindi chetu cha leo. Karibu Pastor.
Asante sana. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiinua watu mbalimbali kwa nyakati mbalimbali ili kusimamia makusudi yako. Na katika kipindi tulicho nacho umesimamisha watumishi wengi, na mojawapo ni Mwalimu Valence Vincent ambaye Bwana amekuwa baraka kwenye madhabahu zetu na sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Wakati Mungu tunakwenda kumweka mikononi mwako, ile ule ujumbe ambao Mungu umekusudia kwa kila mmoja wetu ukapate kutufikia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Nakushukuru sana the Prisca, na nashukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa wa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa siku ya leo, na karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu hiki ambacho tumekuwa tukisubiri kwa muda kabisa, jaribu lako na mlango wa kutokea. Tunategemea kuwa na sehemu ya pili kwa siku ya leo. Naam, kama kawaida kwa hivi sasa ni laini zetu wote zipo katika mute. Tutakapokuwa ule muda wa maswali na majibu, kwa kawaida inakuwa dakika 45 kuanzia hivi sasa, mtakaribishwa na mtaweza kupata utaratibu wa jinsi ya kuweza kuingia. Kumbuka basi, kabla ya kipindi hichi kuanza, hii ni nafasi yako ya mwisho kabisa ya kuweza kuwa shemasi, ajikusanyie baraka zako binafsi na Mwenyezi Mungu wako kwa kukaribisha watu wengine. Kamata ile message ambayo umetumiwa, tafadhali forward kwa watu wengine wawili ama watatu popote pale ulipo duniani, wataarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kimeanza rasmi kwa hivi sasa, na wataweza kuona katika ile flyer somo letu kwa siku hii ya leo. Naam, tulikuwa tunapata kidogo in and out ku connect na mwalimu, basi namshukuru Mungu kwamba naona ameweza kuingia katika line yake ile ya pili. Kwa hivyo bila kupoteza muda nitamkaribisha moja kwa moja mtumishi wa Mungu, mwalimu na mhubiri wa Valence Vincent kutoka pale huduma Nuru ya Ng'aa Gizani, kutoka pale Sinza Mori, Tanzania. Mtumishi, nime unmute simu yako kwa hivi sasa, karibu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Kwanza nishukuru mmenipata. Kuna simu nilikuwa najaribu kuingia nayo ikawa inakataa. Basi Mungu ni mwema, nilikuwa na simu nyingine hapa pembeni, na naamini shetani ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nalitukuza na kulibariki jina lako. Ninasema asante kwa ajili ya watu wako na kanisa lako na mataifa yote ambao Mungu katika jina la Yesu Kristo wanaliitia jina la mwanao Yesu Kristo. Damu ya mwanao Yesu Kristo Mungu ikasimame kama dhamana yetu kutujalia kupata kibali, na neno lako likae mbegu iliyo njema iweze kuanguka katika udongo mzuri, iweze kukuzalia matunda katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume kabisa na kila elimu ya giza ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Ninaangusha ngome za mawazo mabaya na ninateka kila fikra kwa damu ya Yesu Kristo ipate kumtii Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Katika wiki iliyopita nilikuwa tunafundisha neno hili, jaribu lako na mlango wa kutokea.
Jaribu lako na mlango wa kutokea, na hii ni sehemu ya pili ambayo naamini kabisa Mungu ataniwezesha niweze kuimalizia. Na nilisema yako majaribu yanaweza kuja kwenye maisha ya mtu kwa sababu mbalimbali, na nikasema jaribu la kwanza ni jaribu ambalo linaweza likaja likawa limeruhusiwa, kwamba ni Mungu anakupitisha kwenye hilo jaribu ili apate kukufundisha. Si kwamba ni shetani, ni Mungu anataka kukufundisha. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, kuna nafasi Mungu anataka akuweke. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakufundisha na anakupitisha katika namna mbalimbali ili uweze kuja kustahimili kukaa katika hiyo nafasi. Na kwa wale wote ambao waliingia katika lile somo la kwanza, basi lile somo nafikiri walirekodi, unaweza ukalipata ili kutokupoteza muda sana, niweze kuenda katika hii sehemu ya pili tuweze kumalizia. Na kama unanisikiliza ni mara ya kwanza, basi unasikiliza somo hili la jaribu lako na mlango wa kutokea. Ile sehemu ya kwanza niliyokuwa nafundisha, jaribu linalotokana na kufundishwa na Mungu au Mungu kukuandaa katika majira unayoenda kuingia, majira mapya au mahali ambapo Mungu anaenda kukuweka, basi unaweza ukaomba wale viongozi wa Umoja Prayer Line, Umoja Bible Study, watakupatia, utajifunza uunganishe na hii sehemu ya pili. Lakini kwa ufupi tu kukudokezea, tulizungumza kwa habari za namna Daudi alivyofundishwa na Mungu kuja kushika nafasi ile ya kifalme, akikutana na vita ambayo hajawahi kukutana nayo kabla ya kupakwa yale mafuta na Samueli, akijaribiwa zaidi ya mara nne, akikutana na ile vita ya dubu, akikutana na vita ya simba, akikutana na vita ya ndugu zake, akikutana na vita ya Goliati, akikutana na vita ya Sauli mwenyewe. Lakini hizo vita zote ni vita ambayo ilikuwa inamwandaa kuja kushika nafasi ambayo Mungu alitaka kumpa ile nafasi. Kasema unaweza usiwe katika hiyo level ya Kidaudi, lakini kuna nafasi ya kifamilia Mungu anaenda kukupa ya mke au ya kwenda kuwa mume mwema au kuwa mke mwema. Lazima Mungu atakupitisha mahali fulani akuandae ili kuwa mtu sahihi katika hiyo familia au kwenye kampuni fulani. Kuna namna ambao Mungu atakufundisha ikiwa Mungu ana makusudi na wewe, na hiyo nafasi anayoenda kukupa haitatoka kwa mwanadamu, ni Mungu mwenyewe anaenda kukupa. Ujue atakujaribu, na kukujaribu huko nilisema hakuna lengo la kukuangamiza, kuna lengo la kukufundisha tu. Utapata hayo na yatakusaidia kabisa. Lakini nataka kabla hatujaenda katika lile jaribu la pili, niweze kuzungumza namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo ni Mungu mwenyewe anakupitisha, kwa sababu kuna namna pia ya kutoka, lakini ukatoka ukiwa umeelewa namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo ni Mungu mwenyewe amekupitisha hilo jaribu. Jambo la kwanza kabisa kwenye jaribu ambalo Mungu mwenyewe ndiye anakupitisha kwenye hilo jaribu, omba Mungu akupe neema ya kuelewa darasa lake mapema. Hilo ni darasa kabisa ambalo Mungu anakufundisha. Omba Mungu akupe neema ya kuelewa darasa hilo la Mungu mapema. Omba Mungu akupe neema ya kulielewa darasa lake mapema, kwa sababu usipolielewa mapema, maana yake utakaa darasani muda mrefu. Kumbuka, Mungu kukupitisha kwenye hilo darasa, lengo lake kubwa ni kuelewa, lengo lake kubwa ni kukuimarisha, lengo lake kubwa ni kukufanya uwe ni mtu unayestahili kukaa hapo anapotaka kukuweka. Kwa hiyo ni vizuri ukaomba Mungu ukijua kwamba ninaona kama darasa nalopitia ni la kimungu. Omba Mungu akupe neema ulielewe hilo darasa mapema. Nimewahi kusikia watu wakiota ndoto nyingi, mara wako primary, huyo anaota yuko sekondari amalizi, na ni mtu ambaye alishamaliza chuo kikuu. Mara nyingi ni Mungu anaweza kukuonyesha ni darasani upo unapita. Sasa kwa nini wote hilo darasa mara nyingi? Tunajua hata kikawaida kabisa mtu asipoelewa darasa hili anaweza asivuke kwenda darasa lingine. Kama hujafaulu mtihani wa darasa la saba, kwa huku tunako kwenye mfumo wa elimu wa namna hiyo, huwezi kwenda elimu ya sekondari. Kama hujafaulu elimu ile ya O level, huwezi kwenda A level. Ndivyo ilivyo, ina mitihani yake. Unapofaulu ndipo unavuka daraja. Na hii mitihani ya Mungu, lengo ni kukuinua mtu, lengo ni kumuinua mtu, lengo ni kumpeleka mtu level nyingine. Kwa hiyo wakati unapopita kwenye jaribu unalojua ya kwamba ni Mungu ameliruhusu kukuimarisha, Omba Mungu akupe neema ya kuelewa hilo darasa mapema ili usikae muda mrefu kwenye darasa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Wasomaji wa Biblia tunajua kwamba kulikuwa na njia tena fupi ya wana wa Israeli kuweza kutoka na kufika Kanaani mapema. Lakini Biblia inasema Mungu aliamua kuwapitisha njia ndefu ili kuwajaribu kama wanastahili kwenda Kanaani, kama wanastahili kwenda Kanaani wakiwa hawana yale mambo ya Kimisri Misri, wakiwa hawana zile tabia za Kimisri Misri. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo darasa ni darasa kwa kweli lilichukua muda mrefu, darasa la miaka 40, na wengi hawakufika. Tuna neema ya Mungu sasa hivi, tunaamini tutafika katika madarasa ya Mungu, lakini hakuna jambo baya kama kuchelewa kufika mahali ulikotakiwa kufika kwa muda sahihi na wakati sahihi. Kuna tofauti ya mtu anayesoma shule yuko fresh, anakwenda tu darasa la 7 amefaulu, form 4 amefaulu, form 6 amefaulu, na yule ambaye amekwenda kwa kusuasua, anarudia rudia, anakuja kusoma, anaweza akawa amefikia kupata degree, lakini anakuja kuipata umri umekwenda sana, hakuipata akiwa fresh, na angeweza akafanya mambo makubwa kama angefikia hiyo degree akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo hawa walikaa jangwani kwa muda wa miaka 40 wakipitishwa katika majaribu mbalimbali, na wengi walikuwa na feli. Anasema nawe utaikumbuka njia ile yote, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa hili, akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utayashika amri zake. Kumbe Mungu anaweza kujaribu yaliyo mioyoni mwetu. Kama anataka kukuweka mahali, anaweza kukujaribu yaliyo moyoni mwako, kama unastahili kuwa mahali hapo ambapo anataka kukuweka. Kwa hiyo darasa hili na madarasa haya ya kimungu ya namna hii, omba Mungu akupe neema ya kuelewa darasa lake mapema. Linaweza likapita kwa mtu tofauti tofauti kwa namna ambavyo Mungu anataka awe mwenyewe. Kuna mahali nilivyokuwa nasoma kwa habari ya Sara kukosa mtoto, unaona Mungu neno la Mungu linasema pale, Mungu akalifunga tumbo la Sara, sio shetani. Kwa hiyo hapo hakuna kukemea roho ya utasa, kwa sababu ni Mungu amelifunga tumbo la Sara. Kwa nini? Sara alipata muda mrefu sana na Ibrahimu kuweza kuomba kwa aina ya mtoto aliyetakiwa apite kwenye lile tumbo. Mtoto aliyekuja kupita kwenye tumbo la Sara ni mtoto ambaye si wa kawaida, kwa sababu tumbo lile liliandaliwa kwa maombi ya muda mrefu kustahimili kukaa mtoto kama Isaka. Isaka hakufanana na Ishmaeli. Isaka ni mtoto wa agano. Kwa hiyo unaona Mungu akalifunga tumbo la Sara, Mungu akalifungua tumbo la Sara. Lakini kuna yule mama alikuwa anaitwa Hana pia, naye Mungu alikuwa amefunga tumbo lake ili apate muda mrefu wa kutosha kuomba kwa habari ya mtoto ambaye anastahili kuja kukaa kwenye hilo tumbo. Penina alikuwa na watoto wengi, lakini huwezi ukawalinganisha watoto wa Penina na Samueli. Yule Hana alimpata mtoto mmoja tu aitwaye Samueli. Ni mtoto tunayemsoma katika Biblia hii. Hatujui wale watoto wa Penina waliishia wapi, ambaye alikuwa anamsota na kumsema vibaya Hana. Hana alipata muda mrefu wa kuomba, wa kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Hakujua ya kwamba Mungu anataka maombi ya kutosha kuweza kupitisha mtoto wa aina ya Samueli ndani ya tumbo lile la Hana. Hata Hana amefika mahali anamwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakumtoa madhabahuni pako akutumikie siku zote za maisha yake. Na Mungu akasema, ninaona nimeshapata tumbo la kupitisha mtumishi wangu. Yule mtumishi aitwaye Samueli alikuwepo. Mungu alimwambia Yeremia katika Yeremia 1:4, Kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako na alikutakasa, nimekuweka nabii wa mataifa. Alimjuaje kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yake? Ina maana ya kwamba Yeremia alikuwepo katika ulimwengu wa roho, alikuwa anasubiri tu kupata mwili katika tumbo la mama mmoja, akaja akapata kwenye tumbo la yule mama aliyekuwa ana mke ya yule mama ambaye aliweza kumzaa Yeremia. Lakini kwa upande wa huyu Ana hatuoni mahali ambako Biblia inasema kabla ya huyu Samueli kutoka katika tumbo la mama yake Mungu alimtakasa Samueli. Samueli aliombewa vya kutosha. Samueli aliandaliwa vya kutosha. Alitengenezwa mtoto wa aina ya Samueli. Utumishi wa Samueli ulitengenezwa na mama yake mwenyewe. Aliutengeneza katika ulimwengu wa roho muda mrefu. Yeye hakujua ya kwamba Mungu anataka kumpa mtumishi. Hataki tu kumpa watoto ili mradi, lakini anataka kumpa mtumishi ambaye ni wa viwango, ambaye atatembea na Mungu kwa namna ya ajabu. Ndio maana hakupata ule mtoto mapema. Na alivyokuja Samueli hakufanana na wengine kabisa. Katika watumishi waliowahi kufanya vema mbele za Mungu ni Samueli. Kwa hiyo unaweza ukaona jambo hilo. Kwa hiyo unapopita katika jaribu lolote ambalo ni Mungu anakupitisha, jambo la kwanza, hilo jaribu ambalo Mungu anakupitisha ni shule ya Mungu. Omba Mungu akupe neema ya kuielewa lugha yake haraka. Omba Mungu akupe neema ya kulielewa hilo darasa haraka, ili uweze kwenda level nyingine, uweze kutoka kwenye hilo jaribu, usikae muda mrefu kama hawa wana wa Israeli walivyokaa muda mrefu namna ile. Lakini unaweza kuona pia Wafilipi sura ile ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 11 hadi wa 12. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12, Paulo anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa, si kwamba nasema haya kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua yote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ni shule ambayo Paulo alipitishwa. Sasa haiwezi kuendelea. Paulo hawezi kuendelea tu kulala njaa na kukosa chakula na kuwa uchi, kwa sababu darasa hilo asilielewe. Kulielewa mapema kutamfanya aweze kwenda kwenye nafasi yake mapema. Anasema kabisa kwamba nilikuja kugundua kwamba kule kulala njaa sio kwamba ni shetani, ni Mungu alikuwa ananifundisha ili baadaye nafasi nayoiendea niweze kujua pia kuna watu wanaweza kulala njaa na sio wazembe. Kuna watu wanaweza kupungukiwa lakini sio wazembe. Ni kwamba tu wamepitishwa katika hali ya namna hiyo wajifunze. Kwa hiyo fikiria hili darasa linaendelea, alafu Paulo halielewi. Maana yake anaendelea kulala njaa tu, maana yake anaendelea kukosa mahitaji yake tu. Lakini akilielewa mapema hili darasa ambalo si shetani anelileta ni Mungu, maana yake atavuka mapema. Kwa hiyo madarasa ya kimungu, omba Mungu akupe neema uyaelewe haraka. Ikiwa ni darasa linalopita katika huduma, naweza likapita huduma ikapitishwa kwenye darasa, familia inaweza ikapitishwa kwenye darasa. Ni vizuri kumwomba Mungu akupe neema ya kuelewa ili darasa la Mungu mapema uweze kuvuka. Kwenye hii namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo limefunguliwa na Mungu mwenyewe au Mungu mwenyewe ameliruhusu ili akupeleke viwango vingine. Namba mbili, jambo la pili, muombe Mungu afupishe muda wako wa kuwa darasani, kwa sababu kuendelea kuwa darasani nje ya wakati unaweza ukachelewa kufika mahali unapotakiwa kufika. Muombe Mungu afupishe muda wa darasa lako. Mungu ana uwezo wa kufupisha muda wa darasa la mtu. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 22, Mathayo sura ya 24 mstari wa 22 anasema, na kama siku hizo zisingalifupishwa asingeokoka hata mmoja. Kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho.
Hapa Yesu Kristo alikuwa anafundisha kwa habari ya siku za mwisho, kutakapokuwa na dhiki na jinsi ambavyo hiyo dhiki itakuwa kubwa. Na anazungumza kabisa kama siku hizo za dhiki, kama siku hizo za jaribu hilo, za majaribu hayo, kama zisingalifupishwa asingeokoka hata mmoja. Kwa hiyo kwa lugha hii ya Mathayo 24 mstari wa 22, kumbe Mungu ana uwezo wa kufupisha darasa la mtu, hata lile alilolileta mwenyewe akalifupisha, ukaelewa haraka, ukavuka. Hakuna sababu ya kukaa kwenye darasa muda mrefu na huelewi. Kwa Mungu anaweza akalifupisha, kwa sababu kuendelea kwa lile darasa unaweza ukachoka, unaweza ukazimia. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Kwa hiyo kwenye darasa hili la Mungu, omba Mungu afupishe muda wako wa kukaa darasani. Omba Mungu afupishe muda wa jaribu lako. Mungu ana uwezo kabisa ukaelewa mapema na darasa lako likaisha, na ukapokea hicho cheo na ukapokea hiyo nafasi na ukakaa kwenye hiyo familia. Ana uwezo wa kufupisha darasa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie namna ya kutoka katika jaribu ambalo wewe mwenyewe ulimpa shetani nafasi. Namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo wewe mwenyewe ulimpa shetani nafasi. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, majaribu mengi tunayopitia, mengi sana, ni yale tuliyompa shetani nafasi, ni yale tuliyoamua kwa maamuzi yasiyo sahihi. Mengi ndiyo yanayotukosti kwamba tunampa shetani nafasi kwenye familia, tunampa nafasi kwenye huduma, tunampa shetani nafasi kuwa na marafiki wasiofaa, tunampa shetani nafasi katika kila eneo. Kwa hiyo namna ya kutoka kwenye jaribu hili la pili ambalo mwanadamu au mtu amempa shetani nafasi ni tofauti na kutoka kwenye jaribu lile la kwanza ambalo Mungu mwenyewe ameruhusu uweze kupita kwenye hilo jaribu. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, unaweza ukarekebisha hapo. Waefeso 4:27 anasema wala msimpe shetani nafasi. Yaani nukta, wala msimpe shetani nafasi. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo yanaweza yakatupelekesha kwenye maisha yetu, lakini kuna kuwa na kwamba tulimpa shetani nafasi. Na hapa ndipo ambapo ukisoma katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, kwenye jaribu hili ambalo mtu, ambalo familia, ambayo inawezekana kampuni inaweza ikampa mtu nafasi. Tusiende tu kwenye level ya mtu mmoja. Familia inaweza ikampa shetani nafasi, kampuni inaweza ikampa shetani nafasi, huduma, kanisa linaweza likampa shetani nafasi, akaingia akakaa na kuweka kiti chake cha enzi kwa sababu amepewa nafasi. Sasa namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo mtu amempa shetani nafasi, au familia imempa shetani nafasi, au kampuni au kanisa au hata nchi, ni tofauti na namna ya kutoka kwenye lile jaribu la kwanza. Unaona katika Efeso 4:27 anasema wala msimpe shetani nafasi, na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu. Kwa hiyo hili eneo unaweza ukaona kuna majaribu Mungu anajaribu, lakini hapa anasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Sasa hapo unaweza ukasema mtumishi, mbona pale ni kwamba Mungu anaweza akamjaribu mtu? Mungu anaweza akakujaribu. Jaribu alilokutana nalo yule Daudi sio la uovu. Kupigana na simba sio uovu. Kupigana na dubu sio uovu. Kupigana na Goliath hakuna uovu pale. Kupigana na vita ya Sauli hakuna uovu pale. Hata Mungu, Daudi alifika mahali, ukisoma kwenye Zaburi kuna mahali Daudi anazungumza. Mungu anazungumza na Daudi, anamwambia naifundisha mikono yako vita, mikono yako iweze kukunja upinde wa shaba. Kwa ni vita anayopitia. Sasa pale hakuna uovu. Lakini jaribu lolote linalokupeleka kwenye uovu sio kwamba Mungu anakujaribu. Mungu hawezi kukujaribu kwenda kufanya mambo mabaya. Ukiona namna hiyo, ujue shetani yuko mahali hapo. Ndio maana nasema Mungu, mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kumjaribu. Hasemi hawezi kumjaribu mtu, anasema hawezi kumjaribu mtu kwa uovu.
Kwa hiyo jaribu ambalo kuna uovu ndani yake linatokana na mtu kumpa shetani nafasi, na shetani anakuwa mahali hapo. Sasa namna ya kutoka kwenye jaribu hili, jina la Bwana Yesu libarikiwe, kwa sababu kila jaribu kuna kanuni ya kutoka. Namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo ulimpa shetani nafasi, na jaribu hili linaweza likazaa jaribu lingine, likazaa jaribu lingine, likazaa, likapasuka kama popcorn au vitu vinavyopasuka pasuka pasuka pasuka. Kumbe ni kitu kilianza hapa, kikaingia hapa, kikaingia hapa, kikaingiza wasiokuwemo. Jaribu la mtu mmoja linaweza likakokota watu wengine, likakokota familia, likakokota kanisa. Ndio maana jaribu likitokea mahali lazima kulishughulikia mapema kabla halijabeba wengine. Unaweza ukaona jaribu la Yona la kukataa kwenda Ninawi limefanya meli nzima ikaingia kwenye jaribu. Wafanyabiashara wasiokuwa na hatia wako kwenye ile meli, wanakwenda zao Tarshishi. Wafanyabiashara wamenunua mali zao, kwa sababu tu ya jaribu la Yona wamepata hasara, wametupa mali zao kule kwenye bahari, wametupa, wanajaribu kujiokoa, lakini ni mtu mmoja tu ametaka kuyumbisha meli nzima. Nishai kuona jaribu linaweza likatokea kwa baba, familia nzima ikayumba, kwa mama, familia nzima ikayumba, lakini alikukusudia liyumbishe meli namna hiyo ni kwa sababu kichwa cha treni hakikufanya vyema, au tunaweza tukasema namna lilivyoshughulikiwa, lilishughulikiwa nje ya utaratibu, lilishughulikiwa nje ya kikanuni. Kwa hiyo likakokota na watu wengine wasiokuwemo na waliokuwemo, kukaingia chuki, kukaingia fitina, kukaingia vinyongo, havikuwepo mwanzoni, lakini jaribu hilo ni kwa sababu halikushughulikiwa kikanuni. Sasa namna ya kutoka kwenye jaribu ambalo unajua kabisa nilimpa shetani nafasi, jaribu hili lazima kabisa mtu aweze kujitafakari, ajihoji mwenyewe, kwa nini ninapitia haya? Mara nyingi watu wanyenyekevu wanavuka. Jihoji mwenyewe, kwa nini ninapitia jaribu hili? Kwa nini ninapitia pito hili? Sasa katika jambo hili usikimbilie kulaumu watu, kwa sababu napenda tu nikuambie, kila jaribu linalotokea kwa mtu lazima lipate wachocheaji, lazima lipate watu wa kukazia maarifa, na watu hao wanaweza wakawa ni watu wanaokujua, yani wanalikazia jaribu. Wanaweza wakatumiwa na shetani hata bila kujua, wakalikazia vizuri kwa maneno, tulijua tu, tulisema tu. Maneno yao yanakuwa sio maneno ya kukutia moyo wakati wewe haupo, ni wanalikazia lile jaribu liweze kuwa zito sana. Sasa wakati unapopita kwenye jaribu hili ambalo ulimpa shetani nafasi, usipambane na watu, usifanye vinyongo na watu, usitafute nani anayekusema vibaya. Jihoji mwenyewe, zungumza na Mungu, usipambane na watu. Watu hao wapo, liwe ni la Mungu, kwa sababu hao hawajui ni la Mungu. Liwe ulimpa shetani, wao hawajui. Anayejua ni Mungu, ni wewe na shetani. Kwa hiyo hao wanaokuja catalyst, wanaochochea, usihangaike nao. Ng'ang'ana na Mungu, sema na Mungu. Ayubu wakati anapita kwenye jaribu lake, kuna marafiki wale walikuja kumwona Ayubu, walilifanya likawa zito, mpaka Ayubu akawaambia, nyie ni marafiki wataabishaji. Kwa nini? Maneno waliokuwa wanazungumza sio ya kutia moyo, ni ya kuumiza zaidi. Kwa hiyo wakati unapopita kwenye jaribu hili na unajua kabisa kuna mahali ulimpa shetani nafasi, usipambane na watu, usizungumze na watu. Yamkini hiyo ndio nafasi yao. Daudi wakati amepita kwenye jaribu ambalo alipinduliwa na mtoto wake yule wa kwanza, akawa anakimbia, waliinuka Shimei akawa na mlani Daudi, na mlimlani kwa maneno mazito, tulijua tu wewe Daudi, wewe damu ya yule Sauli na watoto wa Sauli uliowaua na watu wa Sauli na kutafuta. Kwa hiyo alikuwepo maneno magumu wakati Daudi amekimbia uso wa mtoto wake Absalom, anakimbia. Lakini mtu mmoja anamwambia Daudi kwamba niruhusu nimmalize huyu anayekulani. Daudi akasema achana naye, kama Mungu amemtuma aje aseme hayo maneno, huoni kwamba ukipambana naye utakuwa unapambana na Mungu?
Lakini si kweli kwamba Mungu alimtuma. Kwa lugha hiyo ni kama Daudi alimkabidhi Shimei kwa Mungu. Kwa hiyo katika eneo hili kabisa, usipambane na watu. Tulia mbele za Mungu, jihoji wewe mwenyewe katika yale unayopitia. Na jambo lingine, wakati unapopita kwenye jaribu, kwa sababu majaribu yapo, mwanadamu ameumba, anaweza akakosea, ndiyo maana damu ya Yesu Kristo ipo. Chunga sana maneno unayozungumza wewe mwenyewe wakati wa jaribu lako. Ndio maana unaona Ayubu, Mungu akisema, nimemsikia Ayubu katika maneno yake hajazungumza neno baya kwangu. Anawaambia wale marafiki zake, nendeni kwa Ayubu mkamombe msamaha, kwa sababu sikuona kwamba mlizungumza vizuri juu yake. Mlifikiri nimemwacha, mimi sijamwacha. Yeye hajazungumza vibaya kwangu. Kwa hiyo wakati unapopita kwenye jaribu, liwe ni la ndoa, ni mume unapita, ni mke, mnapita hapo, chunga sana maneno unayozungumza kwa yule mwenzako. Chunga sana maneno unayozungumza kwa habari ya hilo kanisa, kwa sababu Mungu huwa anatengeneza, na akitengeneza unaweza kuja kukaa tena hapo. Kwa chunga sana maneno unayoyazungumza. Niliwahi miaka fulani kujaribu kusuluhisha ndoa moja ya mahali fulani kwenye mkoa mmoja hapa Tanzania. Nikagundua mume amekataa kabisa kumrudia yule mwanamke, na tulivyokaa tunazungumza akasema hapana, nilimtuma mtu kwake akazungumze naye, akamwambia wa nini, wa nini yule? Yaani neno aliloshikilia la wa nini, wa nini, kwani anawaza hivi, kwa nini aniambie mimi wa nini? Nina udhaifu gani? Kwa hiyo kilichowatenganisha kilikuwa tena sio jaribu. Kilichokuwa kigumu ni neno lililozungumzwa ndani ya jaribu. Kwa kilichowatenganisha kilikuwa ni rahisi tu kuwarudishia, lakini tayari neno lililokuwa limeachiliwa na yule mama, wa nini huyu, hilo ndio yule alilishikilia likawa kama mlima Kilimanjaro. Alisema, mtumishi aliniambia wa nini. Sasa mimi najiuliza, sasa wakati huo yule alitaka kurudi, lakini tayari kuna ukuta wa maneno. Maneno ni ukuta, maneno yanafisha. Kwa hiyo kanisa linapopita kwenye jaribu fulani, chunga sana maneno unayozungumza. Familia inapopita kwenye majira fulani, chunga sana, mwombe Mungu aweke lijambo. Haya majaribu yapo, mtu na mke hapo wanaweza wakatofautiana. Chunga sana unazungumza nini wakati ule wa hasira. Unaweza ukatamka neno likammaliza mke wako kabisa, likammaliza mume wako kabisa, alafu akalitafakari hilo siku zote, atafakari kile kilichotokea, anatafakari yale maneno uliozungumza wakati wa jaribu, yamekuwa mazito. Kwa hiyo unapopita kwenye jaribu hili ambalo umefungua mlango mwenyewe, unatakiwa ujitafakari. Cha pili, unatakiwa usipambane na watu, usipambane na watu hao, wapo na watakuwepo. Usitake kujua kwa nini wanasema hivi. We simama na Mungu, zungumza na Mungu. Na napenda nirudie tena, watu wa Mungu mnaosikiliza, hakuna jaribu lisiloinua mashabiki, halipo. Jaribu hata la Yesu kwenda msalabani, walikuwepo mashabiki wanaosema aliokoa wengi, alifufua wengi, ajiokoe yeye mwenyewe. Hawakujua kwamba anaenda kumaliza kazi kubwa baba yake ambayo alimtuma. Kwa jaribu lolote, liwe ni la ndoa, liwe ni la kazi, lazima liinue mashabiki. Usipambane na hao mashabiki ambao ni wachocheaji na wakukazia maarifa hilo jaribu liwe gumu. Simama na Mungu, tulia na Mungu, zungumza na Mungu, jihoji, angalia ni wapi ambapo tumekosea. Wengi wanapopita kwenye jaribu hili ambalo wamempa shetani nafasi, wengi wanakimbilia kuvunja na kuharibu na kukemea. Jaribu ambalo umempa shetani nafasi, hii kanuni ya kuvunja na kukemea ni kanuni ya mwisho kabisa, kwa sababu kuna visivyokemewaga, kwa sababu ulimpa shetani nafasi. Kuna visivyovunjika. Wengine wanakimbilia, wanaweza kukimbilia hata kwa watumishi kujaribu kutabiriwa, kuelezwa na kuambiwa labda nyota yako imeharibiwa, au wewe kuna roho ya kukataliwa, au wewe majirani hawakupendi, maneno kama hayo. Lakini huwa katika jaribu hili lililo mtu alilofungua nafasi hayavushi, halimvushi, halimvushi kabisa. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya sasa, wakati unapopita kwenye jaribu ambalo unajua kabisa kuna mahali nilifungua mlango, omba rehema kwa kile kilichofanyika, adui akapata nafasi.
Omba rehema mbele za Mungu kwa kile kilichofanyika, kile ulichokifanya, kwa neno ulilolisema, kwa namna ulivyofungua mlango. Omba rehema kwa kile kilichofanyika, adui akapata nafasi au mtesi akapata nafasi ya kuchukua haki yako. Kwa sababu katika nafasi hii, katika jambo hili la kumpa shetani nafasi, anapoingia shetani huwa anachukua haki zako. Anaweza akachukua haki ya kazi, anaweza akachukua haki ya mume, haki ya mke, ukakosa haki yako ya kuwa kama mume, ukakosa nafasi yako ya kuwa kama mke, ukapungua viwango. Kwa hiyo ukajiona umeshuka viwango fulani, lakini ni shetani ameingia pale, anafanya yake. Kitu kitakacho kufanya utoke hapo kingine, omba rehema kwa kile kilichofanyika, adui akapata nafasi, mtesi akapata nafasi. Omba rehema kwa jambo hilo. Unajua, unapoomba rehema, kwa lugha nyingine ndio kuingiza damu ya Yesu kazini. Unapoomba rehema, damu ya Yesu inaingia kazini, inaenda kushughulika na ule uovu, inaenda kushughulika na lile kosa. Na ikishughulika na lile kosa, huwa adui hana nafasi tena. Inaweza ikawa sio dhambi ulifanya, kwa sababu kumpa shetani nafasi sio lazima ufanye dhambi. Unaweza ukafanya makosa ya kimaamuzi. Daudi alifanya makosa ya kimaamuzi kuwahesabu wana wa Israeli. Kwa hiyo nilishawahi kusema mahali fulani, kuna tofauti ya dhambi na makosa. Dhambi ni sin, makosa ni mistake. Unaweza ukafanya mistake, hiyo sio dhambi, mistake. Ukafanya makosa kuchagua partner, kwa hiyo hiyo sio dhambi, ukapita pito. Lakini kama usingekutana na huyo mtu, hayo unaopitia usingepitia. Ukafanya maamuzi yasiyo sahihi ambayo baadaye yanapokuja kukugharimu. Niwahi kusema tena jambo hili mahali fulani, unajikuta unazungumza yale maneno, ningalijua nisingeamua namna hii, nisingaliamua namna hii, nisingalipatikana na haya, nisingalikutana na huyu mtu, haya yasingalinipata. Kwa hiyo hizi ngaangaa na ngengee ni matokeo ya mtu anayejuta. Lakini usiishie tu kwenye ngaangaa na ngengee, ningali, nisingali, ningali, nisingalifanya hivi. Ingia, Mungu ni wa rehema. Uzuri kiti cha enzi cha rehema, hata wanadamu wakutupie mawe dunia nzima, ukienda kwenye hicho kiti, Mungu anakurehemu na Mungu anakurudishia mahali pako ulipokuwa. Kwa hiyo omba rehema kwa kile ambacho kilifanyika, hata adui akapata nafasi namna hiyo kwenye maisha yako, akapata nafasi akavuruga hiyo kazi, akapata nafasi akavuruga hiyo familia, akapata nafasi akavuruga hiyo huduma au hicho ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo sogea mbele za Mungu uombe rehema kwa hilo. Tunamwona Yona wakati alipokuwa ameambiwa aende Ninawi, naye akageuza mwelekeo akaenda Tarshishi. Alifungulia jarida. Na wale watu ona meli zima itakuzama, lakini walimkamata baada ya kupiga kura, wakamtupa kwenye bahari, wakamtosa ndani ya tumbo la samaki. Sioni Yona akiwalaumu wale watu, sioni Yona akisema hawa watu ni wauaji, hawa watu hawana huruma. Ninaona Yona akisemezana na Mungu, Yona akijua ya kwamba kama ningalikwenda Ninawi nisingalitupwa huku. Kwa hiyo Yona alijiondoa kabisa kabisa kwa kuwalaumu wale watu. Na mtu ambaye angewaona wale watu wakimtosa Yona katika ile bahari na yuko kwenye meli nyingine, angewalaumu sana, angeona ni wauaji. Lakini kwenye Biblia hii sioni mahali Yona akiwalaumu wale watu, ila ninaona katika Yona sura ya 2 mstari ule wa 2 na wa 4 Yona akitubu. Kwenye Yona sura ya 2 mstari wa 2 na wa 4 Yona akiungama ndani ya tumbo la samaki. Haijalishi uko shimoni, uko baharini, uko kaburini, shetani amekufikisha kwenye pointi ambayo wanadamu wanaweza wakasema no return. Hii pointi Yona aliyofikishwa ni pointi ambayo no return, kutoswa kwenye bahari.
Kumezwa na nyangumi, utatokaje? Hata wangeitwa wale watu tukasema tunamhurumia Yona, tuwaite wazamiaji wamtafute Yona hapa, wasingempata. Yona atafutiki. Wangepishana na yule papa, wangepishana na yule nyangumi, halafu wanasema tumepishana tu na linyangumi likubwa, kumbe Yona yuko ndani ya nyangumi. Huwa mahali ambako ninamfurahia Yona ni hapo tu, ameweza kumalizana na Mungu katika mazingira ambayo ni magumu sana. Amemalizana na Mungu ndani ya vilindi vya bahari, ndani ya tumbo la samaki, amemalizana na Mungu. Katika Yona sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4 anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanikaribia, naye akanijilia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana nilitupwa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikaniangukia pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Mzaji mpendwa, haijalishi ni gharika gani zinapita, unaweza ukazungumza na Mungu. Yona anasema mawimbi yako yote na gharika zako zote, fikiria, zinasema zilipita juu yangu, zilipita kwenye familia yangu, zilipita kwenye kazini kwangu, zilipita kwenye huduma yangu, zilipita. Anazungumza Yona, mawimbi yako yote na gharika zako zote zilipita juu yangu. Mahali ambako namfurahia Yona ni kwenye mstari wa 4, anasema nami nikasema nimetupa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maadamu hai waweza kuomba tena. Samsoni alikaa muda mrefu na macho yasiyoona bila kujilipizia kisasi, lakini alipoungama tu mbele za Mungu akamwambia Mungu, nikumbuke nafasi hii moja tu, hii moja tu, hii moja tu, nijilipizie kisasi kwa hao Wafilisti walioyamaliza macho yangu mawili. Mungu alimsikia. Tunaona Mungu akimsikia Yona hapa. Samaki hakuweza tena kuendelea kumshiba. Yona si chakula cha samaki. Unaweza ukaona baada ya ungamo tu la Yona, samaki anaamuriwa mtapike. Kwenye Yona sura ya 2 mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mungu hakusema na samaki mpaka Yona alipoungama. Mungu hakusema na samaki mpaka Yona alipoomba rehema kwa kukataa kuitii sauti ya Mungu. Mungu akaseme na samaki aliyemeza ndoa, na samaki aliyemeza kazi, na samaki aliyemeza huduma ya mtu. Sema na Mungu. Mungu anajua namna ya kusema na jaribu lako. Kwa hiyo unaweza ukaona tu, Biblia haisemi Yona alianza kusema na Mungu muda gani jambo hili. Yamkini kwa sababu alikaa siku tatu. Alikaa siku ya kwanza akijitafakari, na Mungu akakaa kimya. Kwenye tumbo la samaki kuna ukimya, na Mungu amekaa kimya. Akakaa siku ya pili, akaona mbona naishi japo sijui niko wapi. Inawezekana siku ya tatu akaungama haya, akasema mbe Mungu haya aliyoyasema nalikabidhi tena hekalu lako, niko tayari kwenda ulikonituma. Sasa haikuwa kazi yake kutapikwa, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ndio maana katika jambo hili la kuomba rehema, huwa Mungu ukishaachilia ile rehema na kuomba rehema kwa kile kilichofanyika, ukapita hapo unapopita, Mungu anakabiliana na kilichokushika. Mungu anakabiliana na kilichokumeza. Mungu anakabiliana na kilichokamata haki yako. Mungu anakabiliana na kile ambacho kimeiba chochote cha kwako, kwa sababu umeshamalizana na Mungu. Jambo lingine, baada ya kumalizana na Mungu, jikabidhi upya kwa Bwana. Ukishaungama na ukishaomba rehema zako kwa Mungu kwa kile kilichofanyika kwenye jaribu hili ambalo ulimpa shetani nafasi, ambalo familia ilimpa shetani nafasi, jikabidhi upya kwa Bwana, nafsi, roho na mwili, na kila unachomiliki, kwa sababu wakati huo anakuwa labda shetani anaharibu vitu vyako kila mahali anakwenda. Kwa hiyo ukishamalizana na Mungu, jikabidhi upya kwa Bwana, roho, mwili na nafsi, na kila kitu ambacho Mungu amekiweka mikononi mwako. Kwenye Yakobo sura ile ya 4, Yakobo, waraka wa Yakobo sura ile ya 4, kuna maneno anasema pale mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri, jikabidhini kwa Mungu, mpingeni shetani. Submit yourself to God, ndivyo inavyosema. Ya Kiswahili inasema basi mtini Mungu. Hapa pako vizuri zaidi, jikabidhi kwa Mungu, kwa sababu tayari sasa kila ile atamio lililoatamia, namna ulivyoomba rehema kwa Mungu halina tena uhalali. Kwa hiyo jikabidhi kwa Mungu, nafsi yako labda ilishikilia, roho yako ilishikilia. Na hili la pili, hili nalozungumza sasa hivi haliwezi kwenda kabla ya ile kuomba rehema. Ukishajikabidhi kwa Mungu, nafsi yako, roho yako, mwili wako na kila ulicho nacho, unakuwa Mungu ameingilia tena kati maisha yako. Na jambo lingine ambalo unaweza kulifanya baada ya kuomba rehema katika jaribu ambalo umefungulia mlango mwenyewe, amini. Na kama huwezi kuamini, lazimisha sasa nafsi yako iamini ya kwamba hiyo vita si yako tena, si yako tena. Haijalishi ulikosea, umeshamalizana na Mungu. Hata kama wanadamu bado wamebeba kile walichokiona, kwa kuwa umeshamalizana na Mungu na umeshajikabidhi kwa Mungu. Jambo lingine, iaminishe nafsi yako, iamini hiyo vita si yako tena, bali ni ya Bwana. Sasa umemalizana na Bwana, kwa nini vita iendelee kuwa yako? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 15. Iaminishe nafsi yako, iamini ya kwamba hii vita si yako tena, ni ya Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari ule wa 15 anasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali vita ni ya Mungu. Kwa hiyo hiyo vita ulikuwa unapigana mwenyewe kwa sababu ulimpa shetani nafasi. Sasa umeshamalizana na Mungu kwa njia ya toba na rehema, kwa kile kilichofanyika, adui akaingilia namna alivyoingilia, akapiga namna alivyopiga. Umeshajikabidhi kwa Bwana, nafsi, roho na mwili na kila ulicho nacho. Hii ya nne, amini vita si yako, ni ya Mungu, na umwambie Mungu, hii vita sio yangu, ni yako. Jambo lingine naloenda kumalizia, ukishajikabidhi hivyo, omba Mungu aseme na aliyehujumu haki yako. Omba Mungu na aseme aliyeshikilia haki yako, huyo ambaye amehujumu haki yako katika ulimwengu wa roho, haki yako ya kitumishi, haki yako ya ndoa, haki yako ya kazi. Omba Mungu aseme naye, na Mungu atasema naye kwa sababu umeshamalizana na Mungu. Watu wengi hawajui kwa nini Mungu Petro baada ya kumalizana na Yesu, Yesu alizungumza. Kwa sababu baada ya Yesu kufufuka, wakati Petro amemkana Yesu, hakuwahi kuonana tena na Yesu mpaka Yesu anafufuka. Mimi siwezi kujua Petro alikuwa na hali gani, japo alitubu. Amemkana masta wake. Alipokuja kuonana naye wakati Yesu amefufuka, alianguka mbele yake. Na Yesu alijua kabisa, watu wote wanajua, wakina Yakobo wote wanajua, wakina Tomaso, wakina Mathayo wanajua huyu alinikana. Nisipomclear mbele yao hawa watu wataendelea kumchukulia kwa kile maneno yale. Yesu anamuuliza Petro, Petro mwana wa Yohana, je, wanipenda kuliko hawa? Tena nawaambia kuliko hawa. Nafikiri hilo neno kuliko hawa huenda huwezi kujua lilimkwazaje Mathayo. Yaani wewe Bwana Yesu unasema yani anakupenda kuliko sisi, sisi hatujawahi kukukana. Lakini si kwamba hawa walikuwa wamemzidi Petro. Petro ni kweli alikuwa anampenda Yesu, na Yesu asingeweza kusema kuliko hawa, yamkini kuliko hawa alimpenda kweli. Kwa sababu pia usiangalie tu alimkana Yesu, yeye ndiye mtume tu katika wale 12 aliyekuwa na ujasiri wa kuondoka na sikio la askari mkubwa namna ile. Alihatarisha maisha yake. Kwa hiyo lazima alikuwa anampenda Yesu Kristo kuliko hawa. Kwa hiyo anamclear kwao, anamwambia mara ya kwanza Petro anasema Bwana nakupenda, na anamwambia tena jambo la pili, Mara ya pili, wanipenda kuliko hawa? Petro mwana wa Yohana anamwambia Bwana nakupenda, lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Biblia inasema Petro akahuzunika rohoni, akamwambia Bwana, Bwana, hata wewe unajua ya kwamba nakupenda. Maana yake siigizi, sina unafiki katika hilo. Wakati mwingine nafundisha hili, siwezi kujua Tomasi walijisikiaje, kwa sababu kuna watu ambao hawapendi mtu hata akitengeneza na Mungu, wao hawakubali wakati Mungu ameshakubali. Lakini tunaweza tukaona namna Mungu alivyokuwa anasema. Unaweza ukafikiri alikuwa hakumchukua Petro pembeni, alisema naye waziwazi, wengine wakisikia, ili wapate kujua nafasi ya Petro iko pale pale. Haijalishi nini alifanya, Mungu amemalizana na Petro na anampa nafasi ya kipekee kabisa. Hata wakati Yesu Kristo amefufuka na wakina Mariam Magdalena wamekwenda katika lile kaburi, anawaambia nendeni mkawaambie wanafunzi wangu. Yule malaika anawaambia wakina Mariam Magdalena, nendeni mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kama alivyosema. Mwambieni na Petro. Petro alitengwa. Yule malaika alijua akiwaambia nendeni mkawaambie, Petro hajaambiwa. Mariam Magdalena yamkini ana hasira na Petro, hawezi kumkana Bwana wetu hivi hivi. Yule mtu labda ni mnafiki. Alitengwa tofauti na wengine. Akamwambia nendeni mkamwambie na Petro amemalizana na Yesu. Kama mlikuwa mnafikiri mioyoni mwenu mmemtoa Petro, moyoni mwa Kristo hajatoka, moyoni mwa Mungu hajatoka. Nendeni mkamwambie na Petro, nendeni mkawaambie wanafunzi wake amefufuka kama alivyosema. Msimtenge Petro, nendeni mkamwambie na Petro amefufuka. Maana yake wasingekwenda kumwambia. Kwa jambo lingine, omba Mungu aseme na mhudumu wako. Omba Mungu aseme na aliyeshikilia haki yako. Unaweza ukaona baada ya Yona kumalizana na Mungu, haikuwa kazi ya Yona kusema na samaki, ilikuwa kazi ya Mungu kusema na samaki. Biblia inasema Mungu akasema na yule samaki, na yule samaki akamtapika Yona pwani, akamtapika Yona pwani. Neno la Bwana likamjia Yona kwa mara ya pili, ondoka. Mtu wa Mungu, kwa nini neno la Bwana limemjia Yona mara ya pili baada ya kutapikwa? Kuna mazingira ambayo Mungu hawezi kusema na wewe mpaka adui amekuachia kwanza. Angemwambia neno la Mungu halikumjia Yona mara ya pili akiwa ndani ya tumbo la samaki, nenda Ninawi, atakwendaje? Yuko under control ya ule samaki. Uhuru wake wote ameuweka chini ya ule samaki. Hawezi kuwa mahali anapotaka isipokuwa pale ambapo samaki anataka. Ndio maana Mungu anazungumza na Yona mara ya pili baada ya kutoka kwenye kifungo. Mungu anazungumza na Yona baada ya kutapikwa. Yona anatubu, Mungu anasema na kilichomshikilia. Yona atatubu, Mungu anasema na kilichomshika. Mungu na akaseme na kilichoshikilia haki yako. Mungu akaseme na kilichoshikilia heshima yako. Mungu na akaseme kilichoshikilia watoto wako. Hiyo lugha yako hawataielewa. Wacha Mungu aseme na lugha ambayo hiyo lugha inaeleweka mbinguni, duniani na kuzimu. Mungu akasema na samaki aliyemmeza Yona, huyo ni mtumishi wangu, huwezi, sio chakula chako, kamtapike haraka. Samaki akasikia kichefuchefu, akatoka, sijui alikimbia kilomita ngapi kule kwenye bahari, akamtapikia mahali. Alivyomtapikia mahali, Yona anaona lisamaki linarudi, lile nyangumi linarudi kule. Biblia ile inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Kuna mazingira adui akikubana, huwezi kutoka, Mungu hawezi kusema na wewe mpaka umetoka mahali hapo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu alifunike neno lake na Mungu awabariki sana. Ninaamini katika jambo hili Mungu atatuvusha wote. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent akizungumza live kutoka pale Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, alfajiri ya jogoo la kwanza kabisa huko nyumbani kwa siku ya leo, wakiwa wameanza kuiona siku ya Ijumaa. Tunakushukuru sana na tunamshukuru Mungu kuweza kuamsha mapema na kuweza kuwa nasi, na kama ulivyosema hapo awali, shetani alijaribisha kuingia katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Line zilikuwa zinamkataa kataa kidogo, lakini Mungu aliweza kumwandaa katika line hii nyingine, ameweza kuingia bila kwaruzo la aina yoyote. Tunamshukuru sana Mungu katika hicho. Kwa muda huu basi, kama kawaida, Bible study yetu huwa Tunahakikisha kwamba hatutoki na swali, hatutoki na dukuduku katika yale ambayo umeweza kujifunza katika majuma haya mawili, katika somo hili kubwa zuri kabisa la jaribu lako na mlango wa kutokea. Kumbuka kwamba sehemu ya kwanza ilikuwa last week. Tunaamini kwamba watu wamepata nafasi ya kupitia ile recording, na leo basi katika sehemu ya pili ambayo ndio imeisha sekunde chache zilizopita. Huu ni muda ambao tunategemea kwamba utautumia vizuri kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo uliweza kuyasikia katika majuma haya mawili. Laini zetu wote kwa hivi sasa zipo katika mute. Utakapokuwa tayari, na tunaomba uwe tayari mapema kwa sababu tumeongeza muda mfupi tu. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, laini yako itakuwa hewani, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na then utakaribishwa. Karibu. Kama yupo anayezungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Tuko wengi kabisa katika line hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Kaka Jerry, mimi ni Pudensiana, niko kazini, nitaongea kwa kifupi haraka sana. Nimebarikiwa kweli na mtumishi wa Mungu. Mungu ambariki sana sana. Swali langu ni kwamba nitajuaje kama hili jaribu ni la Mungu au ni la kwangu mwenyewe, nimefungua mlango kwa shetani? Asante sana, ubarikiwe.
Amen. Swali zuri kabisa hilo, straight to the point. Mwalimu, karibishe.
Asante sana. Ni swali zuri kabisa kwamba nitajuaje kama jaribu hili ni la Mungu au nimefungua mlango kwa shetani. Kwanza, jaribu la Mungu mwenyewe kwanza halikupeleki katika uovu. Jaribu la Mungu linakusukuma zaidi katika kuomba na katika kutafuta uso wa Mungu. Kama tulivyoona, kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukamwona Daudi kupigana na dubu sio uovu, kupigana na simba sio uovu, lakini lilimpelekea Daudi kuwa na muda mrefu sana na Mungu. Jaribu ambalo unapitia la Mungu, watu wengine wanaweza kuona kama nje unateseka, lakini nafsini kwako, japo unapitia, nafsini yako kunakuwa na amani. Unakuwa katika ule moto unaopita, unasikia amani, unasikia kuomba, unasikia kukaa zaidi na Mungu. Kama ni kwenye maombi, utasikia kusukumwa kwenda kufanya maombi, utasikia kusoma neno la Mungu, kwa sababu hilo la Mungu, hilo jaribu la Mungu anakuconnect yeye mwenyewe. Unaona mtu anaweza akawa hana mahitaji, ana mahitaji lakini ana furaha, hayampelekei kulaumu watu. Hilo ni dalili, jambo la kwanza ya kujua kwamba hili jaribu ni la Mungu. Huhuzunuki rohoni, huugui rohoni, unasikia furaha moyoni katika yale unaopitia, lakini zaidi pia unapelekwa zaidi katika kuomba. Hali yako, uamsho wako unakuwa mkubwa wa kuomba, uamsho wako unakuwa mkubwa wa kusoma neno, uamsho wako unakuwa mkubwa hata wa kuhudhuria mahali kwenye ibada unapotakiwa kuwa. Japo unapita kwenye jaribu, unajua kabisa ni mahali Mungu ananipitisha. Jaribu ambalo utajuaje hili ni la shetani? Jaribu la shetani linakudisconnect na Mungu, linakuondoa kwenye kuomba, kama ulifungulia mlango, litaweza likakuondoa kwenye kuomba, likakuingiza kwenye kulaumu, likakuingiza kwenye kujihukumu, linaweza hata jaribu linalo likakudisconnect na kanisa, likakudisconnect na watu muhimu. Hilo unajua kabisa hapa ili jaribu linawe mskini kabisa, kuna nimefungua mlango. Na kwa mtu anayejihoji mahali unapopita, ukishajihoji tu unaweza ukagundua kwa nini ninapita mahali hapa. Kwa ndio maana nikasema lile jaribu ambalo linatokana na kumpa shetani nafasi, ni vizuri ukae ujihoji, ujipeleleze, hivi ni mahali gani nimekosea. Kama ukiona kuna mahali umekosea, umesababisha, basi ndio pana kuingiza katika kuomba toba na kuomba rehema. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Asante sana katika jibu hilo zuri kabisa mtumishi. Naamini dada yetu Pudensiana ameweza kulisikia hilo jibu lako vizuri kabisa. Tuendelee, tuna dakika kama 2 tu kwa sababu ya muda. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Aha, swali imeingia studio hapa. Nafikiri swali ni point yako ya mwisho kabisa mtumishi. Pale unaposema omba Mungu na aseme aliyeshikilia haki yako. Ameuliza mmoja swali hapa, Hii ni kwamba unamwachia Mungu aje na hukumu, ama kilio chako kutokana na yale ambaye amekuletea, kwa maana ya ameweka kwenye mabano kama kumlaani, basi unamwachia Mungu afanye hilo.
Sijasema kumwachia Mungu. Unaona, nimesema mombe Mungu aseme na aliyeshikilia haki yako. Katika majaribu ya kumpa shetani nafasi, kuna vitu unaweza ukapoteza, adui akachukua. Sasa usiwaze mtu, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Ninawaza shetani anaweza akachukua haki yako kwa sababu ulimpa shetani nafasi. Kwa hiyo unapoona pale anaposema vita si vyetu, ni vita ni vya Bwana. Kwa hiyo ukisema ya kwamba ina maana Bwana akapigane na wale walioshikilia haki yangu, Mungu anajua namna ya kumalizana vizuri na mtu au chochote ambacho kimeshika haki yako. Katika mazingira haya ya kumpa shetani nafasi, kuna vitu vinaweza vikaharibika na shetani akapata nafasi akavichukua. Kwa hiyo ukiomba Mungu sio kumwachia Mungu, ni kumwambia Mungu aseme na kile ambacho kimeshikilia haki yako, sio kulaani. Maana yake urudishiwe haki yako. Kama ni adui ameshikilia, urudishiwe. Amani yako irudi, furaha yako irudi, heshima yako irudi. Chochote alichoiba, chochote alichokamata, Mungu anasema na yule aliyeshikilia haki yako, lakini sio kulaani. Mungu anapokwenda anajua namna ya kuokoa kitu, ya kurudisha kitu ambacho mtu alipoteza.
Amen. Amen. Asante kabisa. Nafikiri muuliza swali umeweza kulisikia hilo. Kuna ambao wako makazini wanashindwa kuongea. Amechomeka swali la nyongeza hapa, anasema nataka kujua kwa nini jaribu lingine linakutoa mara kwa mara. Nafikiri amaanisha kwamba kwa nini jaribu fulani linakuwa linarudi mara kwa mara, na naomba niunganishe na pointi yake ya mwisho hapo. Anauliza hapa kwamba je, tunahitaji kuomba toba tunapopata jaribu kutoka kwa Mungu? Toba.
Jaribu ambalo linatokana kwa Mungu. Kwa mfano anasema jaribu, kwa nini jaribu linarudi mara kwa mara? Kwa mfano kama tukiangalia lile pito au jaribu ambalo Mungu anaweza akaliruhusu kwako, lengo la Mungu ni kukuimarisha, lengo la Mungu ni kukufanya ufaulu katika kile ambacho Mungu anataka ufaulu. Sasa kama kuna namna ambavyo Mungu hajaona viwango vyako anavyovitaka kwake, hivyo viwango Mungu anavitaka viwe kwako, havijawa, maana yake unaweza kujikuta unapita. Sasa katika jaribu ambalo linarudi mara kwa mara, kuna ndio maana hili neno linasema wala usimpe shetani nafasi. Ukimpa shetani nafasi hapa, kama ukishinda shetani sasa hivi, haina maana kwamba kesho hawezi kukufuata. Anaweza akakufuata. Alimfuata Yesu mara tatu. Kwa hiyo hakuna guarantee ya kusema ya kwamba nimemshinda shetani leo basi kesho hatanifuata. Iwe tu na uhakika wa jambo hili, mlango wote unaofungua shetani ataingia. Ukifungua mlango huu utamwona. Kwa hiyo jaribu linaweza likarudi, kwa maana ya kwamba mtu unapopitia jambo fulani lazima pia uweze kujua kwamba nilipitia hapa kwa sababu gani. Utakuwa umefaulu sana kama ukifunga ule mlango ili usije ukapita tena mahali kama hapo. Kwa hiyo ukifungua tu anaweza ikatokea tena.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana katika jibu hilo zuri kabisa mwalimu. Najua Team 70 tayari wameshaanza kupasha moto laini zao. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ya muda kwa siku ya leo, ninaomba niweke nukta. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi na mwalimu wetu wa leo, Mwalimu Valence Vincent kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania, kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili katika somo hili. Mungu aendelee kubariki kwenye huduma yako ya Nuru ya Ng'aa Gizani pale Sinza kwa Mori. Lakini kabla tujaagana moja kwa moja, kama kuna nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mwalimu na mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, aweze kuingia atoe nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa sala jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana kaka Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, lakini nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent ambaye amekuwa baraka kwenye madhabahu zetu, sio mara moja wala mara mbili, na sasa ni wiki ya pili tumekuwa naye.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen. Sote kwa pamoja tunafahamu, especially wahubiri wa Injili, walimu, mtumishi anapoleta ujumbe katika namna hii, unajua kabisa kabisa ametumia muda mzuri sana kwenye maombi, muda mrefu, lakini pia ametumia muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa kila neno ambalo amelidondosha kwetu, na huo muda Mungu pekee ndio atakaye kulipa. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukulipa tena. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi Mungu tunayempenda na Mungu tunayemtumikia awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na vile vile kutuarisha kipindi kwa siku ya leo. Na kwa mara nyingine basi niwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi chetu cha leo cha Bible Study. Kumbuka basi kama wewe ni mgeni ama hujapata nafasi ya kujumuika nasi hivi karibuni, utapata nafasi ya kujitambulisha ama kutambulishwa muda na wakati kama wa leo, siku ambayo sio Alhamisi na siku ambayo sio Jumamosi na siku ambayo sio Jumapili, katika kipindi chetu kile cha Prayer Line. Kwa hivi sasa basi kumbuka kwamba kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoijia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 7 wanaingia hewani dakika 3 zijazo katika laini yao ile nyingine. Kwa wengine basi tukutane saa 12 asubuhi kwa saa za pale Dallas, Texas, katika kile kipindi chetu cha Prayer Line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, naitwa Jerry Mkony. Tunawatakia amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.